Kwa jina naitwa Ruti Amani, mkazi wa Kikwakwaru.
Tukio lilikuwaje?
Tukio lilikuwa hivi, nilitoka kazini asubuhi, sikuenda kulala. Muda saa 5 hivi nikashuka huku chini chemchemni, niliona mbao ambayo ni hii hapa. Nikashuka hivi nikatembea na maji. Kutembea na maji nikashtukiza kiatu cha mtu. Nikamuita rafiki yangu, mdogo wangu alikuwa anafua hapo. Nikamuita jina lake, nikamwambia njoo uone. Kabla hajaja nikaona mkono. Nilivyomuona mkono nikamuita babangu. Baba alivyokuja mimi ndo nikakimbia zangu. Kimbia sikuendelea tena. Maana alikuwa ameharibika sana.
Je, ilikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mkaka, amevaa nguo za kiume, mabuti, suruali, alikuwa ni mkaka, lakini alikuwa ameoza juu.
Ulikuwa mwoza upande gani juu, upande gani wa juu?
Juu huku, alikuwa ameoza kichwani na upande wa kifua.
Na wewe ulitambuaje kama yule ni mtu?
Nilivyoona mguu na mkono ndo nikajua ni mtu. Kwa hiyo nilivyoona mimi nikakimbia zangu, sikuendelea maana roho iliniuma. Nikaja zangu huku nyumbani nikawa nalia. Kulia ndo mwenyekiti akapigiwa simu. Mwenyekiti akaja, baadaye watu wakaja wengi chemchemi.
Na ilikuwa ni muda gani ulivyomuona huyo mtu?
Nahisi muda wa saa 5. Muda nahisi wa saa 5.
Unaweza kutupeleka sehemu ambalo ulipomuonea huyo mtu?
Naweza nikawapeleka. Ndo tunaelekea huku nilipomuona huyo kaka. Nilipita kwa huku, maana hapa siwezi kuruka, kuna maji. Kwa hiyo nilipita kwa huku. Nilipita kwa hapa hivi, nilikanyaga maji. Nikaenda mpaka pale. Alikuwa ni pale.
Ibana, naitwa Mohamed Saidi kutoka Geti Mbili. Ya, kuna tukio limetokea leo. Kuna watoto walikuwa wanacheza cheza hapo chini maeneo ya Geti Mbili hapa hapa kijiweni kwetu. Watoto wamecheza, mara ghafla wakaona mkono wa mtu. Kumbe ni mtu amepelekwa na maji, haya maji ya Jumapili mvua ilionyesha juzi. So ndio hivyo tumekuta mtu amefariki, wakapigwa simu mwenyekiti, hivyo wakaja polisi, wakaja kusaidia hapo, lakini mwili ulikuwa umeharibika sana, yani umeharibika sana yani. Kuna kwamba yani ni hatari. Yani mtu akifika tu pale kwanza anahuzunika kwanza kwa sababu mwili umeharibika, yani haufai kabisa. Sijui ndugu yangu ulivyoona na wewe pia.
Nyesi ya kwepo hata.
Ehe, wewe kama mashule, je, yule mtu unamfahamu ni mtu ambaye umfahamu?
Yule mtu kwa kweli simfahamu kweli. Maana ya ameletwa na maji.
Kama ameletwa na maji.
Na maji yanatokea mbali sana, yanatokea Lemara, kambini huko. Kwa hiyo amekwama, ni mtu tu yani. Yani ni mti umemzuia. Kwa hiyo amekwama, mti umemzuia hivyo.
Wewe kama kijana una rai gani kwenye jamii na serikali kwa ujumla?
Asi tunaomba tu serikali iingilie kati na kuangalia, maana pia vile vile kuna watoto wengi wamepotea huku mtaani, wengi sana wameenda na maji, na vile serikali bado ipo kwenye msako na raia kutafuta vijana wengine waliopotea, watoto hivyo, ni wanafunzi wa shule hivyo, shule mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo bado raia na serikali wameingilia kati na bado wanazidi kuzunguka kutafuta, maana hapo kama amepatikana huyo jamaa, bado kuna wengine waliopotea ndani yake.
Tukio lilikuwa ni majira saa ngapi?
Tukio lilikuwa ni majira ya saa 5 hivi asubuhi. Saa 5 asubuhi ndio imetokea tukio hilo. So tukaenda mpaka saa 8 hivi. Maskari wakaja kweli, wamefanikiwa kuja. Kwa hiyo tukatoa mwili kama si vijana, tukapakiza mwili kwenye gari, mwili ukapelekwa monchwari. Ila sidhani kama atajulikana kwa sababu alikuwa ameharibika sana, yani ameharibika sana.
Uso umeharibika.
Uso umeharibika sana, ameoza hivyo. Kwa hiyo sidhani kama atajulikana kwa kweli.